Ni robo fainali ya michuano ya Mo Quality Ndondo Cup inayopigwa hapa kwenye uwanja wa shule ya msingi Mwenge. Leo ilikuwa ni kati ya African Boys dhidi ya Zaragoza FC. Mchezo ukamalizika kwa Zaragoza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mara baada ya mchezo huu tunafanikiwa kuzungumza na kapteni mkuu wa African Boys na ndiye aliyeibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo wa siku ya hii leo.
Kwa majina anaitwa Bryson David, ni kapteni wa timu ya African Boys inayotokea Nzovwe. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama, japokuwa matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Hayo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tutajipanga kwa mashindano yanayokuja.
Labda mpaka hatua mlioishia hii mashindano mmeonaje kwa upande wenu?
Mashindano tumeona ni mazuri kwa sababu si timu yetu African Boys tulikuwa tuingiagi sana mashindano yanayochezwa huku mjini mjini, lakini kwa safari hii tuliamua kuingia. Nadhani watu hata wameona kitu tulichokifanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani safari yetu sisi kwa mashindano haya imeishia hapa. Tunajipanga kwa mashindano mengine.
Ujumbe kwa wapenzi wa soka Mbeya ili mashindano yajayo waweze kuwapa hata support hata ya maji. Unawaambia nini wadau wa mpira mkoani Mbeya kuhusu mashindano ya Ndondo Cup?
Sisi cha kuambia zaidi ni wazidi kujitokeza kwenye mashindano kama hivi ambapo burudani inatokea, mdhamini kama Mo Quality anajitoa kuweka kama kitu kama hichi. Kwa hata wadhamini wengine wanaweza wakasogea kidogo, hata kumuongezea nguvu kidogo kwa mashindano mengine yanayokuja, hata zawadi zikawa zaidi ya hizi ambazo tunazipata.
Kwa upande wa Zaragoza ambao wamepita kuelekea nusu fainali ya michuano hii, tumezungumza na coach pamoja na kapteni wa timu hiyo.
Mwalimu, mchezo umemalizika, mmeibuka kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya African Boys. Wapi ambapo mliwazidi African Boys na mkafanikiwa kwenda hatua ya nusu finali?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza kabisa siwezi kuongea chochote kutokana na nini, hali ya uwanja, ufundi, uwanja hauna ufundi. Kwa hiyo nilichowaambia tu wachezaji wangu tucheze, tupige mipira mirefu tu mbele tupate matokeo pointi 3, kwa sababu ukija kuangalia kwa hali ya uwanja huwezi kusema timu itacheza hapa wala mchezaji kuonyesha kiwango katika hali ya uwanja kama huu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata pointi 3. Hicho ndio muhimu.
Labda ujumbe kwa waandaji wa mashindano kuelekea mchezo wa nusu finali, sehemu ipi ambayo mnatamani paboreshwe paweke sawa ili football ichezwe vizuri na Mbeya wafurahie mpira?
Au kwa saizi tutakuwa waongo tukisema kwamba paboreshwe, kwa sababu ndio hali ya uwanja huu ndio wa mashindano. Labda ungeniambia labda msimu unaokuja kwamba tuombe hata wadhamini watengeneze hata viwanja, lakini kwa hali ya mashindano haya tutamaliza katika mazingira haya haya.
Tutegemee timu yako kubeba taji la Mo Ndondo Cup.
Ndio lengo letu. Ndio lengo letu kubeba ubingwa. Kuingia fainali tuchukue ubingwa.
Timu ipi ambayo unaihofia kutana nao nusu finali?
Mimi sihofii timu yoyote. Wenyewe wananihofia Zaragoza.
Yote aje.
Yote mimi siwezi kuhofia timu. Yaani timu yoyote ndio inatakiwa ihofia Zaragoza, sio mimi nihofia Zaragoza timu pinzani.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa timu yako kuelekea mchezo wa nusu finali.
Waje kwa wingi tu kuisupport timu, waje kwa wingi, waje kuisupport timu.
Naitwa Balotelli Sinkala, kapteni wa Zaragoza FC.
Mmeibuka na ushindi wa goli 1, mnatinga kwenda hatua ya nusu finali. Wapi ambapo mliwazidi wapinzani wenu?
Wapinzani kikubwa tulisikiza maelekezo ya kocha, tukacheza mpira mzuri na tukajitoa kama timu, ndio ilichotusaidia tukapata ushindi wa goli 1-0.
Mipango kuelekea nusu finali imekaje kwa upande wenu kama wachezaji?
Mipango kuelekea nusu finali, kiukweli tunajipanga vizuri ili tuweze kufuzu tuingie finali, na kiukweli kabisa mimi nakuhakikishia siku utakuja kunijoji hapa, timu lazima ifike finali. Nusu finali hatujawahi kutoka. Yaani tukishavuka robo finali hatujawahi kutoka nusu finali misimu yote.
Kipi ambacho kinapa jeuri kwa mkiingia nusu finali mpaka ubingwa?
Timu kubwa Mbeya Zaragoza, na hatujawahi kutoka nusu finali yoyote. Tukishavuka robo finali hatujawahi kutoka nusu finali mpaka finali.
Labda neno moja kwa mashabiki wa Zaragoza, mmeingia nusu finali, mnawaambia nini?
Tunawaambia waje kwa wingi uwanjani, waje kuisupport timu na tunawahakikishia kwamba tutafanya vizuri tuende finali.
Kwenye michuano ya Mo Quality Ndondo Cup tukienda na kauli mbiu ya ujanja ni kuchanja. Mimi ni Stefano Waya na hii ni SokaPlaceTV.